Hii hapa mdau, nyumba kali sana, nyumba yenye mazingira mazuri, nyumba iko vizuri, nyumba iko poa kabisa, nyumba iko vizuri, nyumba mpya, nyumba kali, nyumba ya kisasa, nyumba ya vyumba vinne, dining room, sitting room. Huu ni mtaa kama unavyoonekana mdau wangu. Na huu ni geti dogo la kuingilia, huu ni mtaa vile vile, na huu ni mtaa mdau wangu. Nyumba iko katikati, kwa mazingira mazuri tu, iko mjini kabisa, na kupeleka ndani mdau wangu ukapata kuiona. Kama inavyoonekana mdau wangu, nyumba hii hapa hii. Nyumba kali sana mdau wangu. Huyu naye anapiga huyu. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina baikota pembeni. Nyumba mpya, nyumba safi kabisa. Hii sio nyumba ya kuacha mdau wangu. Nyumba yenye mazingira mazuri, nyumba iko safi, nyumba iko poa sana. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Nyumba hii inauzwa shilingi milioni 95 pesa za Kitanzania. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Kutoka barabarani kuna dakika 3 kufika kwenye nyumba. Hii nyumba kali sana mda wangu, sio ya kuiacha, sio ya kukosa kabisa mda wangu. Hii ni baikota ambayo ni service quarter yenye chumba na sitting room kama inavyoonekana, ambao ni masters kama inavyoonekana mda wangu. Tunatoka na kuleta moja kwa moja katika mazingira ya nje, tunazunguka fence, tunatembelea fence mda wangu. Chini choo cha nje ambao ni public kwa wageni, mambo happy birthday nini bana. Bei ya nyumba hii ni shilingi milioni 95 pesa za Kitanzania mdau wangu. Nyumba kali lazima iuzwe bei kali. Nyumba kali lazima iuzwe bei kali. Natembea nje humu mdau wangu, mradi nipate kukuonesha mazingira jinsi yalivyo. Mazingira yako poa kabisa, niko ndani ya fence. Nyumba ina master mbili, ina vyumba viwili vya kawaida, ina two public, ina public mbili. Ndani kuna public, nje kuna public kwa ajili ya wageni nje. Nyumba hiyo hapo, nyumba iko safi kabisa. Bana, nafanya kazi na mvua, ndio moja utafutaji mdau wangu. Vibaya kumwibia mtu, kwa hiyo haina shida, nimekubaliana na hali kama ilivyo. Kama inavyoonekana mda wangu. Nyumba hiyo hapo, nyumba safi kabisa, nyumba kali, nyumba yenye muonekano mzuri, nyumba ya kisasa. Napanda ndani hapa kwenda kukuonesha mazingira ya ndani jinsi yalivyo kwa mara nyingine. Yeah. Hapa ni sitting room. Sitting room kama panavyoonekana. Hii ni sitting room mda wangu. Kiachana sitting room kuna dining room hapa. Kiachana na dining room mda wangu, napita katika corridor. Nakuja moja kwa moja hapa mazingira ya hapa, nakuja na jikoni. Hapa ni jikoni. Ukitoka jikoni, ukisimama hapa mlangoni jikoni kuna ile service quarter yetu ambayo inaonekana pale, iko safi kabisa mda wangu. Nyumba safi, nyumba nzuri, nyumba kali. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Nje kuna service quarter. Hichi ni chumba ambayo ni masters, chumba master kama inavyoonekana mda wangu. Chumba master hapo kubwa tu hii ya baba hii. Nakuja hapa ambayo ni choo chake kama inavyoonekana mda wangu. Kutoka hapo natoka na naelekea katika vyumba vinginevyo. Mda wangu. Hii ni nyumba kali, nyumba bonge la nyumba, the big house. Hicho hakina choo, hapa hakina choo. Hichi hapa ni choo ambacho ni public kama inavyoonekana mda wangu. Natoka na kupeleka kwenye master nyingine. Master hii huku nyingine kama inavyoonekana mda wangu. Yes, mazingira yako hivi, yako poa kabisa. Kama hivyo mda wangu. Nashukuru, asante, nashukuru kwa kunielewa, nashukuru kwa kunifuatilia. Maisha ya upambanaji mda wangu. Karibu sana. Nyumba inauzwa hiyo hapo shilingi milioni 95 pesa za Tanzania. Nashukuru, asanteni wadau wangu kwa kunielewa.